Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Zari kamjibu Wema.
Hii ligi imeshakuwa, ilikuwa ni ligi ndogo, sasa imekuwa ligi kubwa. Eh?
Ligi ndogo, acha ligi ndogo.
Acha ligi ndogo, sasa imeshakuwa ni ligi kubwa sasa. I say, kwa manake kumbe huu mjadala hautaishia, labda Wema apoe.
Juma Lokora anakuambia hivi, hii vita haiwezi kuisha.
Ni ya miaka na miaka.
Zilishaga vita vya kwanza vya dunia, vita vya Majimaji, sijui vita vya Unguja na Pemba, vita vya wapi, lakini hii haiwezi kuisha.
Unguja na Pemba kuna haiwezi kaisha. Of course, maana unaanza kuona kabisa Zari inaonekana hampendi huyu dada.
Ah, yeah.
Kwa sababu wote ni mastaa, alafu wote washaikuwa na mwanaume mmoja, kwa hiyo wanajikuta hawezi wakasema fahali wawili hawaishi zizi moja. Ni kweli, nimeanza kuona kweli hawa watu waweza kapikika.
Yeah. Eh?
Hawawezi kukaa sehemu moja.
E bwana, jana jamani, ila haya mambo haya. Wewe si ndio unasema haya mambo nayapenda?
Jamani, lakini watu wanasema kupenda ugomvi ni dhambi. Lakini sasa utafanyaje?
Wewe mwenyewe ulisema haya mambo nayapenda.
Unakuja automatic inabidi tu useme tu haya mambo bana. Ni haya mambo ni burudani. Kwa hapa kinachofikia sasa hatua si itaishiaga wapi?
Eh?
One day je, kwa mfano ikitokea Zari kwa mfano kama kipindi kile ilipokuwa Zari itakuwa katoe zile tuzo zile awards ambayo Wema pia alikuwa anashiriki. Halafu Wema Sepetu alishinda hiyo tuzo pia alipata kwenye series yake. Kwa mfano labda ingekuwa kuna hili janga la corona alafu wakaenda sasa kabisa kama kwenda, alafu singekuwaje sasa?
Zari amkabidhi tuzo yake Wema.
Amkabidhi Wema singekuwaje? Sio angeongea, si akamwambia, angempa hivi ameangalia kishingo pande.
Angelitupa chini hata likapasuka.
Angamwambia chukua.
Angemwambia hongera Wema, ana uwezo kwa kumwambia hongera Wema.
Akamwambia the winner is Wema Isaac Sepetu, alafu Zari anampa kwa kishingo pande. One day utakuja kukutana sehemu moja, kukutana sehemu moja kabisa kwamba hata kwenye ubalozi fulani atakuwepo Wema, atakuwa na Zari the Boss Lady.
Watakuja kukutana. E bwana, sasa jana baada ya Wema Sepetu kusema kwamba yeye hawezi kugombana na watu wazima ni kujitafutia laana, yeye ni msikivu na ni mtoto ambaye anasema ni wa kufanyia kazi ushauri ambao amepewa na watu wazima watu wazima, watu ambao wamemzidi umri.
Okay. Kwa hiyo inabidi amheshimu.
Inabidi amuheshimu.
Okay.
Sasa hapa kuna shabiki hapa mmoja anaitwa Dallas. Amekuja na kusema kwamba Zari, wewe ni mtu mzima. Ila wabongo hawa ni wachokozi.
Kwa maana yake anatoka huko anarudi huko anatoka huko na yani maana anazunguka.
Anasema Zari, wewe ni mtu mzima. Kwani mtu mzima huwa yuko vipi? Anasema mimi najua mtu mzima ni yule ambaye yuko juu ya miaka 18. Ashakuwa mtu mzima. Mimi sielewi sasa, labda Zari nieleweshe mtu mzima yuko vipi?
Okay.
Zari the Boss Lady akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba wanajiona wasichana eti umri wao bado, wakati umri umeenda bila mafanikio. Anasema wamebakiza vichwa tu kama boflo.
Kwa maana yake hapo naweza kurudi sasa kwamba jeuri ya pesa.
Anasema wanajiona wasichana bado umri.
Hiyo ni Zari.
Huyo ni Zari the Boss Lady. Sasa anatoa jibu kwa Wema Sepetu kwamba wanajiona wasichana bado, umri umeenda bila mafanikio, wamebakia vichwa kama maboflo.
Nice, eh?
Boflo ni nini?
Boflo si kama mandazi hivi, maboflo. Unafahamu maboflo nifuatie maboflo ya 2000 tuje tunywe chai. Kwa makubwa makubwa hivi zaidi ya mandazi.
Maana majitu fulani makubwa.
Kwa maana yake Wema amebakiza, anajiona mdogo, alafu wakati ni alafu umri umeenda bila mafanikio. Kwa hiyo Zari anabaki anajivunia tena mambo ya pesa kwamba hao tutabishana nao lakini hawana kitu chochote. Kwenye swala la mafanikio bado sana. Kwa hapo ndio nafikiaga watu ukiona mtu ameweza kukimbia kwenye utajiri, ujue kwenye maneno amezidiwa.
Kwa huyu manake huyu manake huyu ni Team Zari eh?
Nani huyu aliyekuja aleta taarifa?
Huyu Dallas huyu.
Ya wote hao timu Zari hao wote hao yani.
Anasema Zari, kwani wewe ni mtu mzima? Anasema kwani mtu mzima huwa yuko vipi? Mimi najua mtu mzima ni over 18, ashakuwa mtu mzima. Hebu nieleweshe Zari bwana. Zari anakuja na kumwambia kwamba wanajiona wasichana bado, wanajiona wasichana bado, umri umeenda bila mafanikio.
Umri unazidi kutembea, anakimbilia sasa kwenye mafanikio kwamba mna nini, wewe una nini?
Msemo wako wanakimbilia kwenye mafanikio.
Kwamba maneno sawa unajua kuongea, lakini wewe una nini?
Kwani Wema sinasikiaga na nyumba yake nini kijichi?
Sasa ndio labda nyumba anao, lakini Zari anaona ni mafanikio kidogo sana. So cheka wakina pia unajua Zari ndio kitu chake ambacho tuseme ni fimbo ambayo anapenda kuitumia. Hata Mange Kimambi akimchamba anakimbia kwenye mafanikio. Una nini?
Kajenge kwanza.
Kajenge kwanza kibanda kwenu afu ndio uje tubishane mimi na wewe.
Kibanda alafu cha 500,000.
Cha 500,000. Kwa hiyo unaona ni mtu fulani ambao maneno akizidiwa anakimbilia kwenye pesa. Anakwambia wewe huna pesa. Utaongea na mimi wewe huna pesa.
Hivi Zari alianzaga kujiita Zari the Boss Lady kabla hata hajawa na pesa nyingi eti?
Nice, yeah, itakuwa hivyo. Jina aliamua yeye, aliona tu dalili za utajiri akasema acha nijiite jina hili. Zari the Boss Lady. Akaamua ajiite jina la Zari the Boss Lady, unajua.
Sometimes pia matamanio agaua.
Ya, hakika yani wewe mwenyewe jinsi unavyojijenga kwamba mimi ni tajiri, alafu kama uishi maisha ya kitajiri alafu una pesa na Mungu anakupatia. Kwa hiyo Zari the Boss Lady yeye anawachambia kwamba anawachamba kina Wema Sepetu, umri umeenda na hawana mafanikio. Hatari sana. Lakini yeye maisha ni burudani, pesa ipo.
Haya bwana. Hapa baada ya Zari the Boss Lady kuwa amesema hivyo, kwa kweli comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba mwacheni, ana laana za future husband. Mwanamke achagui huyu hata future husband, kwamba hata future husband zaidi ya kwamba ana maana gani huyu? Anasema kwamba mwacheni, ana laana za future husband. Mwanamke achagui huyu hata future husband. Zaidi si jamani. Hapa ameandika vitu vigumu. Anasema kwamba hadhi yake haiendani kabisa na mwenyewe alivyo. Anasema ni mtu kwamba na mtu kama future husband siwezi kuwa naye mimi.
Okay, kwamba Wema kutoka na
Nimerukaruka jamani maneno hapa kwa sababu ni matusi matusi kidogo.
Kwamba Wema kutoka na yule future husband ambaye ni PSK, alikuwa endani na Wema. Kwa maana yake Wema, yani Wema ni alikuwa na hadhi ya juu kuliko future husband. Kwa maana yake anasema kwamba mwacheni, Okay.
ana laana za future husband. Mwanamke achagui huyu hata future husband zaidi alidash. Anasema hadhi yake haiendani kabisa ni yeye mwenyewe jinsi alivyo. Na li mtu kama future husband siwezi kuwa naye mimi.
Tayari sana.
Wewe sasa kwamba chezea Mama T wewe, kiboko ya wanawake wote Tanzania.
Kama sisi wanawake wa kibongo bongo wanamjua sana Zari the Boss Lady kuliko maelezo. Hasa madada ambao wanajifanya
Machino.
Wanakuja kuja kwenye mdomo wa Zari the Boss Lady. Lakini wanadada wastaarabu bongo tu na wana mshe zao na inasemekana wana pesa zao kama akina Irene Uwoya. Irene Uwoya anasikia kwamba ana pesa kabisa huyo mdada yule. Lakini ipo kimya, harakati zake nini fresh. Au kwa sababu yeye hakukaa kwa Simba kwa mpaka akafikia hatua ya kuanza kuongewa. Unajua kwa Simba waliokaa wamepita wengi, lakini ambao wamekaa mpaka si huwa wanaendelea kuongelewa ni Wema, Hamisa na Tanasha Sivi ameshaingizwa kwenye ligi. Lakini walio hao wengine hawa walishapita tu, hata kina Wolper nini akaweza hata kuongelewa kwamba wewe ulimchukua Mondi fanyeje, haongelewagi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.